Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mwanamama shupavu, jemadari, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali yake ya awamu ya sita ndiyo ambayo imeweza kutufikisha hapa kwa maana ya majengo ya serikali ambayo yanatumika kwa ajili ya chuo chetu cha VETA katika hatua iliyopo. Lakini vile vile tumeshapokea pesa kwa ajili ya umaliziaji ikiwemo mabweni pamoja na bwalo pamoja na jiko. Kilichobaki sasa ni kuendelea kuomba fedha kwa ajili ya jengo la utawala, lakini pia karakana za kuwezesha kozi nyingine ziendelee kutolewa, kwa sababu kwa sasa hivi kozi zinazotolewa ni mbili, ikiwemo ya ushonaji pamoja na ya umeme. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii tuliyofikia, ambayo na yenyewe imetukutanisha hapa katika mahafali ya tatu. Huko nyuma ilikuwa ni historia kwenye wilaya yetu ya Ileje kuwepo na chuo cha VETA, lakini kwa sasa tunajivunia kwamba na sisi kwenye wilaya ya Ileje tuna chuo cha ufundi. Ndugu zangu, watoto wangu wazuri wazuri ambao leo mnahitimu, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana katika hatua nzuri ya kuweza kufikia na leo kuweza kuhitimu. Niwapongeze kwa sababu kuna wengine ambao mlianza nao lakini wao hawakufanikiwa kufika hatua hii. Lakini vile vile kuna wengine huko mtaani hawakupata fursa ya kuweza kujiunga, lakini nyinyi mmeweza kupata fursa ya kujiunga na chuo na kuweza kufanikiwa leo hii mnahitimu. Na kwa namna nilivyoona hususani kwenye maonyesho ya vitendo kulingana na kozi zenu ambazo mlizokuwa mnazisoma ikiwemo ushonaji pamoja na umeme, nikiwaangalia kwa namna mlivyopendeza, hasa nyinyi mabinti na hizo suti zenu, nilikuwa namuuliza hapa mkuu wa chuo, hizi wamezitoa wapi? Wamenunua wapi? Akasema hizi wameshona wenyewe. Hongereni sana, hakika mmefuzu. Lakini hata pale mlipokuwa mnaonyesha maonyesho, pia ameambia kwamba hayo maonyesho, hayo mavazi, zile nguo mkuu mmezishona wenyewe. Hongereni sana. Lakini pia hata nilipoangalia maonyesho ya vitendo kuhusiana na usambazaji wa umeme, na yenyewe kwa kweli inaonyesha kwamba mmeiva. Mimi nilikuwa sifahamu kwamba kile kifaa ndicho kinachosaidia kusambaza umeme majumbani, kwenye nyumba, lakini sikuwa najua kwamba kuna switch ukizima basi zingine haziwezi kufanya kazi, nilikuwa sijajua. Lakini pia nilikuwa sijajua kama kuna kifaa ambacho ukipita kina alert. Leo kwa kweli nimejifunza, na kama kuna wengine walikuwa wanafanana na mimi pia wameweza kujifunza. Nendeni mkawe mfano wa kuigwa katika jamii na vijana wenzenu, mkaonyeshe ile tofauti mlioweza kuipata kwa kipindi chote mlichokuwa hapa chuoni. Nendeni mkajiepushe na makundi mabaya, makundi ya vijana ambao hawana maadili mazuri, lakini pia mpate fursa ya kuweza kuwaelimisha na kuwahamasisha vijana wenzenu kuonyesha faida.
Ya ufundi stadi kama ambavyo mlivyokuwa mnaonyesha kwenye igizo lenu. Jamii kwa ujumla wanaamini kwamba ili mtu aweze kupata ajira, ili aweze kuonekana kwamba amesoma, labda awe amepata degree. Lakini leo hii imethibitisha unaweza ukawa pia hujafikia kwenye level ya degree, ukafikia kwenye level ya certificate na bado ukaweza kupata ujuzi, ukaweza kupata elimu na ukaweza kupambana na maisha. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana, kwa kuwa mmetumia muda mwingi hapa kujifunza na kwa kuwa mmefanikiwa kuweza kuhitimu, imani yangu ni kwamba mtakwenda kuitumia kikamilifu elimu mliyoipata kwa vitendo na kuwa mfano bora katika jamii ambayo itakuwa inawazunguka. Taifa linawategemea sana, jamii inawategemea sana, na kwa sababu tayari mna ujuzi, hamtakuwa tena na muda wa kupoteza na kuzurura mitaani, zaidi ya kujipanga kikamilifu kuona namna gani ambavyo mtaweza kutumia ujuzi ambao mmeupata. Elimu ya ufundi inamsaidia mtu kuweza kujiajiri, lakini vile vile kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo pale ambapo bado hamjapata fursa ya kuajiriwa, manake mtajiuza kuonyesha kwamba wewe ni mshonaji ama wewe ni fundi umeme, ili sasa jamii inayokuzunguka waweze kuwatumia na nyinyi muweze kuitumikia hiyo elimu ambayo mtakuwa mmeipata. Nafahamu kwamba kuna changamoto za mitaji kama ambavyo mmezungumza, na mmejaribu kuonyesha moja kwa moja kwamba katika zile 10% za mapato ya ndani, kwa maana 4% inaenda kwa vijana, 4% inaenda kwa wanawake na 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu. Mmeiomba kwamba na nyinyi muweze kufikiriwa. Changamoto ya hii fursa inakuja kwa upande mmoja, mwongozo ambao uliopo mpaka sasa, kabla hatujapata mwongozo mwingine, kwa sababu kwa sasa hivi hii mikopo imesitishwa, serikali inatengeneza utaratibu mwingine mzuri wa kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kupata hii mikopo. Wakati tunaendelea kusubiri utaratibu utakaotolewa na serikali, sisi tunatakiwa tutambue kwamba hii mikopo inatolewa kwa vikundi na vikundi ambavyo vipo kwenye eneo husika. Changamoto ya vijana wetu mnapohitimu, mkishatoka kwenye eneo la chuo, maana yake ni kwamba kila mtu anaenda upande wake. Ile fursa ya nyinyi kama nyinyi ambao mmetoka kwenye chuo ya kuungana na kuweza kufanikiwa kupata mikopo ya halmashauri inakuwa ni changamoto. Lakini pamoja na kwamba mnatoka mnakwenda kwenye maeneo mengine, kule pia bado kuna hiyo fursa ya kuweza kupata mikopo kubwa, kwa kuwa wewe sasa umeshakuwa umehitimu, una elimu, una ufundi, ina maana wewe sasa ni bosi, una uwezo wa kuhamasisha vijana wengine wenzako, mkafungua karakana, mkaiandikia halmashauri katika eneo husika, na wewe ndio ukiwa mstari wa mbele wa kuonyesha kwamba una hilo hitaji. Mtajiunga kwenye vikundi, lakini bado utashauri na kutoa fursa kwa watu ambao utakuwa unashirikiana nao, na wao kwa njia moja ama nyingine waweze kupata elimu katika eneo husika. Kwa hiyo unaweza ukajipanga wewe kama wewe, mkiwa watatu, wanne, watano, mkaona namna kuweza kupata fedha ya kununua cherehani ili kuweza kufungua karakana na maisha yaendelee.
Kwa sababu